Alinipatia.
Duong' ne Yesu.
Tukufu kwake Yesu.
Sama Joshua idhi gori piny gi Amalek.
Wakati Joshua anateremka kupigana na Waamaleki, nami nabaki hapa juu nikibeba ile fimbo, sijabaki bure hapa, nimebaki na kile Mungu alinenea.
Ata dong' malo ka. Ating'o luth. Ok adong' nono ka. Adong' gi gima Ruoth nowuoye. E adwa dong' go ka.
Nataka nibaki naye hapa.
Gini ema notimogo koda singo.
Hii ndio alifanya mimi.
Nikech ong'eyo ni ng'at mobiro monje
Sababu najua yule ambaye amemvamia
simba ma mulo nyathi.
ni simba ambaye ni kana kuwa mtu anacheza.
Mera tem kimulo nyathi ondiek ibiro ng'e ni ondiek beto
Hebu jaribu kucheza na mtoto wa fisi, utajua vizuri Ya chui.
e chui. Amen.
Amen.
Jomong'eyo kineno ka nyathi ondiek milore kamoro kanyo.
Wanaokuwa ukiona mtoto wa chui anacheza mahali, anacheza hivi, hebu ondoka haraka,
Omilore. Omera wuok kanyo. Wuog kanyo.
Ondoka hapo.
Wang' min gi ni kuome to ok ine min.
Macho ya mamake iko kwake, lakini umuoni.
Amina.
Amen.
Jomong'eyo biro wuok ang'ena a kineno mae ka.
Wenye wanajua, ukiona huyu hapa, yeye ako karibu.
Amina.
Amen.
Koro Musa ong'eyo ni jal ni dwa dhi, jal mobiro kanyo.
Sasa Musa anajua yule ambaye anakuja hapa, Yeye huwezi ukamlenga.
En ok chomruok kode. Amen.
Amen.
En iketo ne jal moro mbele ne.
Yeye unamwekea mbele yake.
Hallelujah. En iting'o mana jal mowach cha.
Yeye unainua yule ambaye imenenewa.
Odong' ne Yesu. Ma en iting'o mana jal mamalo.
Huyo unainua tu yule aliye juu.
Omiyo Joshua, in lor.
Ndiposa Joshua, wewe teremuka.
Samilor, abiro dong' malo ka.
Wakati unateremuka, nitabaki hapa juu.
Abiro ting'o.
Nitainua, nitainua yule aliye
Abiro ting'o. Jal ma koting'o to loch yudore.
na ushindi inapatikana.
Abiro ting'e.
Nitamuinua, nitamuinua.
Abiro ting'e. En ema koting'e.
Yeye ndiye akiinuliwa, ushindi ambao tunataka itapatikana.
To loch ma wadwaro biro yudore. To nikech Amalek.
Amaleki,
Amalek ok omwang'o dong' ire.
Amaleki huwezi ukamwendea tu.
Odong' ne Yesu.
Tukufu kwake Yesu.
Idhi bado no ng'ama ber ber.
Wewe unafikiria ni mtu rahisi.
Ka polo wuoyo kuom Amalek niya.
Kama mbingu inanena juu ya Amaleki ya kwamba, Unasikia Musa,
Iwinjo Musa. Asingora an Nyasaye.
Mimi nimetoa agano,
Ni kapod an Nyasaye.
Kama ningali mimi Mungu,
Amalek nyaka ywe oko mar
Amaleki lazima niwaondoe nje.
In ng'at ma Nyasaye machwade e lwete no.
Wewe ni yule ambaye Mungu ndiye anaapa juu yake.
Idwa be hodi ni jayalo.
Wewe unataka kujitokeza, wewe ni mhubiri.
Idwa be hodi ni jawer ina midendo ma piny piene.
Unataka kujitokeza, wewe ni mwimbaji njaa, watu wote wanaungama chini.
Duong' ne Yesu.
Tukufu kwake Yesu.
To koro Nyasaye ong'eyo ng'ato wacho ni jalni en to nyaka gole e nyim Israel. Kok agolo jalni e nyim Israel to Israel orado.
Na Mungu anajua huyu lazima niondoe mbele ya Waisraeli, nisipowatoa Waisraeli wataangamia.
Duong' ne Yesu.
Tukufu kwake Yesu.
Iting'o ang'o?
Umebeba nini?
Ang'o miting'o ka jasigu ni nyimi?
Ni nini ambayo umebeba kama adui yako mbele yako?
To ichopo kanye wuoth?
Na umefika wapi safarini?
Amen.
Amen.
Ndiko wacho bende niya.
Agano pia inasema, Ole wangu Mungu.
Ah, Nyasaye wuora. Wawache gi Kisungu adier ka en to kendo Kisungu mokete. Oh God,
Ole wangu Mungu,
help me number my days.
Unisaidie kuongeza siku zangu.
Ah, iwe ketho gino.
Unisaidie kuhesabu siku zangu.
Amen. Ili nikazi kwa hekima. Amen. Sama roho okele.
Amen.
Wapo dhi adhiya kamano.
Tutaenenda tu hivyo.
Amen.
Amen.
Adwa na wach koro gima tek.
Nataka niseme jambo kile kigumu.
Ni kara ng'eyo kinde misechope ei wuoth duong'.
Kumbe kujua muda ambao umechukua safarini ni ya maana sana.
Biro konyi gimiting'o gi kaka iting'e.
Itakusaidia kile ambao unabeba na jinsi unavyoibeba.
Musa makara Abraham Kasebeni maka Musa ong'eyo kindene.
Musa mwana wa Amram anajua hizi nyakati.
Owacho ni jal mobiro monjo Israel.
Akasema yule ambaye anakuja kuvamia Waisraeli,
Gin ema gintie e piny mosingnwa.
hao ndio wako katika ile nchi ya agano.
Omiyo gin to ok wadhi gore kodgi.
Ndiposa wao hatutaenda kupigana na wao.
Gin gibiro mana rado gi jal manomiwa singo.
Wao watakuta yule ambaye alitupea agano.
Haleluya! Omera ng'e ni chopo e stage mane mar lweny.
Ujue ya kwamba umefika katika kiwango gani ya vita,
Aeto ing'e tichomri kode nang'o.
na ujue pia unamvamia namna gani.
Duogo ne Yesu.
Tukufu kwake Yesu.
Owacho ni ma en Amalek.
Akasema huyu ni Amaleki,
To gin e piny mane osingnwa.
na wako katika ile nchi ambayo tuliahidiwa.
Kama wachopo e wuodhni.
Mahali tumefika safarini hii sasa inataka kujua, kabla nikianza safari, wakati nilikuwa naanza hii safari, nilianza namna gani?
Mae koro dwaro ng'eyo. To kane achako wuoth. Kane achako wuodhni. Nachake nang'o? Nachake gang'o?
Nilianza namna gani?
Ang'o manomiya?
Ni nini ambaye nilipewa?
Ang'o manonyisa nating' malo?
Ni nini ambaye niliambiwa niinue?
Ang'o ma jalni koneno to biro loyo?
Ni nini ambaye huyu mtu akiona atashuka?
Ang'o ma koting' malo to loch yudore?
Ni nini ambaye ikiinuliwa ushindi inapatikana?
Emomiyo kawuono wan nyaka wadhi mana piny.
Ndiposa leo hii lazima tuende chini.
Joshua dhi piny.
Lazima tuende chini. Joshua, Joshua teremka chini.
Joshua dhi piny. Joshua dhi piny.
Joshua teremka chini.
An abiro ting'e malo.
Nami nitamuinua juu.
Haleluya.
Haleluya.
Duogo ne Yesu.
Utukufu kwake Yesu.
Iwinjo?
Unasikia?
Ng'at machielo nitie ji ariyo.
Kuna watu wawili.
Nitie ji ariyo.
Kunaye watu wawili.
Moro iluongo ni
Moja.
Hur.
Oh.
Ji ariyo no ma pachgi tiyo, ma pachgi riek.
Wawili walio na akili timamu,
Joma komiyo wang'gi to neno.
wenye wakifunga macho yao wanaona.
Ging'iyo Musa.
Wakatazama Musa
Gi gimoting'o.
na kile ambaye amebeba, na wakaangalia Joshua akipigana na Waamaleki.
To ging'iyo Joshua. Kagore gi Amalek. To gineno nitie seche ma Joshua dhiro Amalek.
Wanaona wakati mwingine Joshua anawasukuma Amaleki, Waamaleki.
To sama Joshua dhiro Amalek,
Wakati anawasukuma hivyo,
to gineno ka bad Musa ni malo.
wanaona mikono ya Musa iko juu, kama imebeba kitu juu.
Koting'o gimoro malo. Haleluya.
Haleluya!
Bad Musa oting'o gimoro malo.
Mikono ya Musa imeinua kitu juu,
To ka bad Musa odok piny ma gito oduogo piny,
na wakati mkono ya Musa imeteremka chini, wanaona Waamaleki wanasukuma Joshua.
to gineno ka Amalek dhiro Joshua. Haleluya.
Haleluya!
Ichopo kanye e wuoth?
Umefika wapi kwa safari?
Ichopo kanye e wuoth?
Umefika wapi na safari?
Kama ichope no biro miyo ibedo chonjo.
Mahali umefika itafanya uwe macho.
Amen.
Amen.
Jokong'iyo to gisome gi study.
Hao wakamwangalia, wakamchungulia,
Ging'iyo Joshua gi Amalek.
wanaangalia Joshua na Amaleki na wanaangalia Musa, wanaangalia huko, wanarudi wanaangalia Musa.
To ging'iyo Musa. Ging'iye. To ging'iye. To giwacho ni, ah, ayude.
Oh, nimempata, nimempata.
Ayude. Alamo niya, ni Arise Shine.
Naomba hivi, Arise shine, wapate watu aina hiyo wenye wamebakia Yesu, wanachungulia hivi na wanasema ndio, hii inarudi chini, hii inarudi chini, hii inarudi chini, hii inarudi chini.
Oyude joma kamano. Jomodong' ne Yesu. Mabiro ng'icho kama. To giwacho ni ooyo. Gini dok piny. Gini dok piny. Gini dok piny. Gini dok piny. Oting'o bat moting'e malo.
Wakainua mikono iliyobeba juu, wakaiegemeza hiyo mikono.
Osiro bat moting'e malo. Amina.
Amen.
En lamba.
Ni
Ni yude dhako ma wang'a cha cheche maneno.
tungepata mama ambaye kuna macho ambayo inaona,
Wayude dichuo, yude dichuo ma wang'e neno.
tuone, tupate mwanaume ambaye kuna macho ya kuona, ambaye anajua tumetembea tukafika wapi.
Mong'eyo ni wadhi wuotho ma wachopo kanye. Amen.
Amen.
Sechego mago gin seche ma pod idwa ywak ring'o mane ichamo Misri.
Wakati huo si wakati wa kulia nyama ambayo mlikuwa mnakula.
Wasechopo e dho Kanaan.
Tumefika kando ya Kanaani.
Inahitaji mtu ainue mikono ya Musa ambayo imebeba fimbo ya Mungu.
In other words, ok bad Musa.
Kwa lugha nyingine, ainui mkono wa Musa.
In fact, the Bible records ni gini ne ok giting'o ludh Musa.
Agano imeandika wao hawakuinua fimbo la Musa.
Uh-uh.
Ah, la.
What they did, they realized that this man,
Kile ambayo walifanya, waligundua ya kwamba huyo mtu
when his hands are up,
wakati mikono yake iko juu,
then by default, the rod is higher.
hiyo fimbo inakuwa juu sana.
Amen?
Amen.
Therefore, they said, what we will do,
Na wakasema kila
so let us make
weke huyu kulia mahali pazuri. Ili miguu na mikono isichoke.
Amen. Isiwe ya kwamba mikono na miguu zote zinalegea.
Amen.
Wakamkete piny.
Wakamweka chini
Mondo koro obed comfortable.
ili akae mahali pazuri.
They did not dare to touch the rod.
Hawakudhubutu kugusa lile fimbo.
Somebody listen.
Sikiza,
They did not dare to carry the rod because they get teko.
hawakudhubutu kushika lile fimbo sababu wako na nguvu kuliko Musa.
Moingo Musa. Somebody in the house, you may think you are better off than your leader.
Mtu katika nyumba, unaweza fikiria wewe ni mzuri kuliko kiongozi wako.
You are more eloquent in terms of language.
Wewe unajua kuongea lugha sana,
You sing like the angels that sang in front of the Lord, the King of
unaimba kana kwamba malaika ya mfalme.
than the pastor.
Wengine wanaangalia hata mke wa jinsi anavaa
As if fashion carries grace.
kana kuwa mavazi inabeba neema.
Amen.
Amen.
These two guys,
Hawa watu wawili
they did not dare to touch the rod.
hawakudhubutu kushika lile fimbo.
What they did, my dear Mchungaji, help me do this.
Kila ambao walifanya, mchungaji karibu sana hapa,
Let us sit him down comfortably.
wacha tumweke chini akae vizuri,
I do not want to touch the rod.
sitaki kugusa lile fimbo.
Please take the rod, take the rod. You say, hey, hey, don't touch.
Ai, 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 ai. Amen.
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 So, our work is to make him sit.
Kazi yetu ni kumweka akae.
Amen.
Amen.
I don't have a picture on how the rod was carried.
Sina ufahamu jinsi lile fimbo lilibebwa,
Whether it was on one hand or double hands, I don't know.
ama ilishikwa na mikono moja ama miwili, sijui.
So long as the rod is lifted higher than everything.
Ila tu hiyo fimbo iliinuliwa juu sana.
So as you can see, the man of God was, stand up please.
Jinsi unaona mtumishi wa Mungu
Anabeba hivyo na Joshua anachapa wale, Joshua anachapa wale kama wale. Joshua naenda, Joshua naenda, Joshua naenda, Joshua naenda.
Amen.
Then they realized, let's sit him down.
Waligundua, wacha tumkishe chini.
Then Joshua naenda, Joshua naenda, Joshua naenda.
Joshua anaenda, anaenda, Joshua anaenda. Amen.
They did not,
Hawakuthubutu kugusa lile fimbo, sababu hiyo haikuwa yao,
because that mandate is not theirs. That mandate belongs to Moses.
hiyo jukumu ilikuwa ya Musa.
The victory belongs to all of us.
Ushindi ni yetu yote.
Hallelujah.
Haleluya.
They understood we need Canaan.
Walielewa kwamba wanahitaji Kanaani na lazima wafike Kanaani.
And for us to reach Canaan, this hand must be lifted.
Mikono hii lazima inuliwe juu.
The moment it is raised up, Canaan belongs to us.
Wakati imeinuliwa juu, Kanaani ni yetu.
In the word of Joshua, son of Nun,
Katika mikono ya Joshua kijana wa Nun akasema,
he says this, do not be afraid, because they are food for us.
usiogope, sababu wao ni chakula kwetu.
If the Lord is on our side,
Kama Mungu ni wa upande wetu,
then they are bread to us.
wao ni kama mkate kwetu.
Hallelujah.
Haleluya.
So long as
Bora tu
Jesus is lifted the way, Moses lifted the serpent in the wilderness.
Yesu akainuliwa, Moses akainua katika jangwa.
Hallelujah.
Haleluya.
God bless you too.
Amen.
Praise the Lord. If we know what to lift,
Kama tunajua ni nini ambayo tunainua,
and where to, and lifted.
Na jinsi ambao unaweza baki ikiinuliwa juu.
Uwe wa msaada ili ibaki imeinuliwa.
Wa msaada huyu abaki imeinuliwa.
Then you understand the seasons and time.
Na sasa utaelewa wakati na muda.
Nyakati na majira.
Nyakati na majira.
Amen.
Amen.
Rudo with Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nyasaye madiawo pacho.
Mungu awafungulie mawazo
Mondo Arise Shine bende ong'e to wachopo kanye.
ili Arise Shine pia wajue tumefika wapi.
Amina.
Amen.
Arise Shine kok obet gi jok machal gi Aaron.
Wasipokuwa na watu kama wakina Huru na Harun,
Ibiro yie na Amalek ok mire.
mtagundua ya kwamba Amaleki si mchezo.
Amen.
Amen.
I deal with youth.
Huwa nashughulika sana na vijana.
And chieng' moro giwacho nani?
Siku moja wakamwambia, unajua pasi?
Najua pasi. Tukafika hapo yani tukaanza kurabashanta.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Wakaanza kufanya nini?
Kurabashanta.
That is meaning they are praying.
Hiyo inamaanisha wanaomba.
Amen.
Amen.
Kaanza Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Pasi unajua ilibidi.
Ochuno pasi.
Ili pasi ilibidi tuanze kurabashanta.
Pasi no chuno ni nyaka wale.
Amen.
Amen.
Tiende nitie gima nowilore.
Inamaanisha kuna kitu ambayo ilijibadilisha.
Amen.
Amen.
Chieng' moro gin go dhi gidhi go thum kamoro.
Wao siku moja walienda kupiga mziki mahali.
Gidhi ging'iyo go thum.
Wamezoea na mziki, wameenda na kuzoea mziki.
Wach gima wacho. Amen. To gidhi giyudo ka thuolo mar go thum onge.
Na wakagundua nafasi ya kucheza mziki hakuna.
Duogo ne Yesu.
Kwake Yesu.
In fact, surrounding kete mane kokinyal raba santa to in the wrong place.
Unajua mahali wako kama huwezi ukaomba uko mahali pabaya.
Amen.
Amen.
Unajua pasi ilibidi tuanzage kuraba santa.
Unajua mchungaji no chuno nyaka wale.
In whichever form they prayed, I don't care. But one thing they realized that the season and times have changed.
Kila ambao waligundua ni lazima waombe.
And in this place, makodi na progression na makidi na macombination haifanyi job.
Na hapo hizo vitu zao haifanyi kazi.
Amen.
Amen.
Yes.
Amen.
Because they understood the stage and the time they were in.
Sababu walielewa kule walipo.
So they dropped the instrument and they got into the city. Kwamba for us to get to the instrument, first of all, we have to rubber santa.
Wakawachana na muziki wakaingia kwa maombi.
Amen.
Amen.
Because they understood time.
Sababu walielewa majira.
Where are you in the journey?
Ni wakati uko wapi wakati huu?
Some people still decide to go back to Goshen.
Wengine wanafikiria warudi kule Goshen.
That is in Egypt.
Huko ni Misri huko.
Amen.
Amen.
For some of us, we are just one step from Mount Nebo.
Baadhi wengine kwetu tuko hatua moja tu na tufike Mount Nebo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ang'e jomoko kowinja.
Wengine hawajanisikiza.
We are one point from Mount Nebo.
Tuko tu hatua moja tufike Nebo.
And we know.
Na tunajua.
Amen.
Amen.
Where are you in the journey?
Uko wapi katika safari?
And you will understand the language of God in that season and time.
Na ndipo utajua lugha ya Mungu kwa wakati, kwa majira hiyo na wakati.
And that is why God is telling Moses,
Na ndipo Mungu anamwambia Musa, Musa, mwambie Joshua.
Moses, tell Joshua. Moses, tell Joshua, write it down, that as long as I live,
Musa, mwambie Joshua na andike chini, ila tu niko Amaleki
Amalek will not survive.
hawatasimama tena, nitawafagia wote.
I will wipe them. In other words, God is saying, do not associate with anything to do with Canaan and Amalek.
Njia nyingine, Mungu anasema usiungane na chochote kuhusu Kanani na Amaleki.
Hallelujah.
Amina.
And because Moses, you are just about to climb Mount Nebo,
Sababu wewe Musa uko karibu kukwea mlima Nebo.
that is why instruction has to reach who? Joshua.
Hiyo ndio lazima Hizo maneno sifikie Joshua.
Now listen, why you should not rush so fast to carry the rod, because it doesn't belong.
Sasa sikiza, mbona usiende kwa haraka kubeba hiyo fimbo sababu si yako.
God did not talk to Joshua
Mungu hakuongea na Joshua
so long as Moses lived.
ila tu wakati Musa bado alikuwa ngali hai.
Instead, he would tell Moses to tell Joshua.
Badala angeongea na Musa aeleze Joshua.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise be to God.
Sifa kwake Mungu.
And Aaron and Hur also knew ya kwamba the rod was not meant for us.
Na Aaron na Hur walijua hiyo fimbo haikuwa yao.
The rod is meant for Moses,
Hiyo fimbo ilikuwa ni ya Musa.
according to the instructions of the Lord.
Jinsi maelezo ambayo ilitoka kwa Mungu.
And our work is only to help it to remain in the rightful position,
Na kazi yetu ni kumsaidia tu ibaki ikiinuliwa,
so that our portion of blessing comes to us,
ili sehemu yetu ya baraka ije kwetu,
so that the testimony of the Lord is accomplished,
ili ile ushuhuda wa Mungu ipate kufikishwa,
so that the future is fulfilled in the present.
ili wakati ujao ipate kuthibitishwa.
They are talking about the future
Wanaongea kuhusu siku za usoni,
because there is something that must be lifted.
sababu lazima hiyo mifimbo iinuliwe.
The only thing to be lifted is finished work of God.
Kile ambayo inastahili kuinuliwa ni kazi ambaye ni ya Mungu,
And there is only one finished work of God.
lakini kuna kazi ambayo imekamilika moja peke yake.
It is not you.
Si wewe, si kanisa yenu, si karama yako, si talanta yako, si kanisa yenyu mizuri,
It is not your church. It is not your karama. It is not your talent. It is not your good ministry. It is not your good job and your good family.
si kazi ambayo unafanya nzuri.
The only finished work of God is Jesus himself.
Kazi ambayo imekamilika ya Mungu ni Yesu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe katika Yesu.
Is God himself in Christ Jesus. That is the only thing that ought to be lifted.
Hiyo ndio kitu peke yake ambayo inastahili inuliwe.
Because the Bible records that when he lifted,
La agano imeandikwa wakati
when he is and when the right people support the right hand,
wakati na wakati watu ambao wanastahili wasaidie hiyo mkono
lift
kuinua kwa kuinua
the blessed one of the Lord.
mbarikiwa wa Mungu.
May the Lord help us.
Mungu atusaidie.
We are at a point where we must know what to lift.
Tuko katika nyakati ambayo inastahili tujue ni nini ambayo inastahili inuliwe.
Arise, Shine must know what to lift.
Arise Shine lazima ajue ni nini ambayo inafaa inuliwe.
We pray that the Lord will bring the character of Aaron and Hur, who knows what to lift.
Tunaomba Mungu alete watu kama wakina Aaron na Hur wenye wanajua ni nini ambayo inastahili inuliwe.
We pray for that wisdom in our midst.
Tunaombea hekima katikati yetu.
We pray for such wisdom even in families.
Tunaombea hekima aina hiyo hata katika familia.
We pray for such wisdom in the institutions of learning.
Tunaombea hiyo hekima katika sehemu zetu za masomo.
Most of my life I'm in schools.
Maisha yake yote ako katika shule.
And some of the catastrophes in schools could have been avoided if there was some administrative personnel who have got insight.
Kuna zile vitu katika sehemu zetu za masomo ambayo ingezuiliwa kama viongozi wao wangejua na hekima, wangekuwa na hekima kidogo.
I had a principal who would call me at saa 8 usiku.
Kuna headmaster alimuita saa 8 ya usiku.
Ananiambia, "Alfred, please help me find out this, because I'm near to the students.
Akamwambia Alfred, unisaidie kujua hii. Sababu yeye ako karibu sana na watoto.
So then please let me check this and that."
Na akamwambia hebu nisaidie kuangalia hii na hii.
Then I will tell her on some occasion, come, "Madam, on this one don't worry because I know.
Kwa huyu achana naye najua.
But on this one, let me check."
Lakini kwa huyu wacha niangalie.
She had insight
Ako na ujuaji kidogo.
on how to muffle an insurrection.
Njia ya kuchunguza na kuiweka kikamilifu.
She does not this.
Apigi kifua.
Amen.
Amen.
Because wisdom,
Sababu hekima,
wisdom,
hekima,
wisdom.
hekima.
We are told to buy it.
Tunaambiwa tuinunue.
And it should be the most expensive thing we buy.
Lakini inastahili ndiyo kitu ya gharama sana ya kununua.
People are buying so many expensive other things.
Watu hununua vitu za dhamana sana,
But because they don't understand season and time,
sababu hawajui majira na muda,
and they don't understand their stage in life,
na wajui wamefika kiwango gani katika maisha,
they don't even understand their assignment,
hawaelewi ni nini ambaye wamepewa,
they are misplacing their priorities.
Hawaendii kila ambaye inahitajika na wanafanya kitu ambaye, na sababu ya kufanya hiyo, kwa hiyo hali ya kufanya hiyo,
And in the course of doing that, they lift other things.
wanainua vitu zingine,
And when wrong things are lifted,
na wakati vitu ambaye istahili kuinuliwa, watu wa Mungu
the people of God suffer. The people of God suffer. That the Lord may open our eyes,
Mungu naye atufungue macho
that we may understand where we are,
na tuelewe ni wapi tupo,
and understand what needs to be lifted,
na tuelewe ni nini ambayo inastahili iinuliwe
so that we may conquer Canaan.
ili tupate kufika Kanani.
Canaan will not be conquered by any other thing.
Kanani haitachukuliwa na kitu ingine yeyote.
There are obstacles along the way
Kuna vizuizi katika barabara
that just needs the lifting of the Most High.
ambayo inahitaji tu kuinuliwa ile aliye juu.
There is only Him who knows the real obstacles.
Yeye tu ndiye anajua ni nini ambaye ni kizuizi.
We are crying on something.
Tunalilia vitu zingine,
Yet those things the Lord has brought them for purposes of testing us.
ila hizo vitu imeletwa kwa ajili ya kutujaribu.
Somebody will tell me that God does not test. I agree.
Mtu akaniambia Mungu ajaribu.
I agree with you.
Ninakubaliana na wewe.
But let me tell you this.
Na wacha nikwambie hii.
There are scenarios in life, and you get it in the journey,
Kuna vitu katika maisha na unakutana nayo njiani
that the Lord allows to come your way
ambaye Mungu anaruhusu ikuje mbele yako
so that you may learn that it is Him that is.
ili upate
God gave instructions to the people of Israel.
kwa wana wa Israeli
Only go pick manna, only a small portion for enough for that day.
ya kwamba uchukue mana kidogo kwa hiyo siku peke yake.
And on Friday, the sixth day,
Siku ya sita
you take a portion
uchukue mara mbili
for purposes of the Sabbath.
ya siku ya maombi.
Because of the Sabbath day,
Sababu siku ya maombi,
manna will not fall. If you read that, the Bible says that God was testing them if they were going to follow his instructions.
ukisoma hayo, agano inasema Mungu alikuwa anajaribu kama watafuata maelekezo yake.
Amen. So some of the obstacles are not really meant to harm you,
Sasa vizuizi zingine haijakuja ili kuangamiza.
but they are meant to bring you to understanding. Because the Bible says,
Sasa mimi
that the Son of Man has come
ya kwamba mwana wa Mungu amekuja
to give us understanding.
kuelewa
Ukweli, Jesus Christ is the Son of
ukweli. Yesu Kristo mwana wa Mungu.
God. Hallelujah.
Amen.
Then there are obstacles that are meant to strengthen you.
Lakini kuna vizuizi ambayo imewekwa ili ukomae,
Then you will understand that I'm not supposed to fight this war.
na utagundua ya kwamba si wewe ndio inastahili upigane hiyo vita.
You will stand together with Joseph and say,
Utasimama pamoja na Yusufu na useme,
oh Lord, look at Amalek.
Mungu, tazama Amaleki
They have come with a very big army.
wamekuja na wanajeshi wengi,
But we stand before you as a rise shine.
lakini tumesimama mbele yako kama Raisha,
We stand before you as a family.
tumesimama mbele yako kama familia, tumesimama kama mke na mume,
We stand before you as husband and wife. We stand before you as children of this household.
tumesimama kama watoto wa hii nyumba
With everything that we are.
na chochote ambayo tunayo,
And our eyes are on you.
na macho yetu iko kwako, sababu hatujui kitu ya kufanya, hatutafanya kitu ingine yoyote, lakini jicho yetu haitatoka kwako.
For we don't know what to do. We will not do anything. But our eyes shall not leave you. For it is you we lift.
Ni wewe ambaye tunainua katika jina ya Yesu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Jesus' name.
Inua tu mikono tuanze maombi kwa humility. Tunamuinua Yesu kama Rise Shine, hatuna mwingine.
Ingia tu kwenye maombi, neno limeshajaa moyoni mwako. Sioni haja ya kuongea mambo mengi. Ingia tu kwenye maombi kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina, mwite Mungu kwa sauti kuu. Mwite, mwite, mwite Adonai, mwite Baba, mwite Baba, mwite Baba. Tumeinua, na mimi tumeinua mioyoni mwetu, tumeinua majina makubwa duniani, tunainua mambo mengi, tunarudi nyuma, tunaacha wokovu. Bwana tusaidie kama shahidi. Bwana amenena nasi kwa wingu la Roho Mtakatifu. Nimemwona Bwana ametanda mahali hapa. Naona uwepo wake umejaa nyumba hii yote, imefunika wingu. Bwana amezungumza nasi. Nahitaji kufufua mioyo yetu, tuelekeze maisha yetu kwa Mungu aliyetuumba, tuelekeze maono haya kwa Mungu aliyetuita. Yeye ni mwaminifu kwa kila jambo. Yeye ni mwaminifu kwa kila jambo. Amesema niiteni nami nitaitika. Kama vile nyoka wa shaba ameinuliwa jangwani, tunamuinua Yesu katika nyumba hii. Tunamuinua Yesu aliyetuumba. Tunamuinua Yesu. Ita Yesu kila mmoja, wamama tuite, wazee tuite Yesu. Muinue Yesu katika uimbaji wako, labda kuna vitu umeinua. Muinue Yesu katika utumishi wako. Muinue Yesu, muinue Yesu, usikate tamaa. Tumwelekee Yesu aliyetufilia msalabani, yu hai. Yu hai ndiye ametuleta pamoja mahali hapa. Baba yangu, tunatamani, tunatamani, tunatamani turejee katika barabara zako. Tunatamani tuone nguvu zilizotembea jangwani na wana wa Israeli, ulipowapigania wana wa Israeli kwa wingu la Roho Mtakatifu. Tunatamani kupigana na Waamaleki na Wamidiani na Wasamaria. Tunatamani tupigane na maadui waliozunguka maisha yetu, lakini hatutaweza peke yetu. Tunakutegemea Mwokozi, tunakutegemea, tunakutegemea. Mama, hautaweza peke yako, hautaweza ndoa yako hiyo peke yako, hautaweza mwenyewe. Mwinue Yesu katika nyumba yako, mwinue Yesu katika maisha ya watoto wako. Hawezi peke yako, hawezi mchungaji peke yako. Mwinue Yesu aliye hai. Vita ni vikali mbele yako, mambo ni mengi yanapangwa mabaya. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao watu wameinua miungu za ajabu. Bwana tusaidie, tumuinue Kristo peke yake. Nyumba zetu zijae nguvu za Roho Mtakatifu. Omba tu, omba tu, usijiachilie kwa Bwana. Tuna dakika za Mwaka huu Arise and Shine, familia zetu zitalindwa na Mungu. Mwaka huu Mungu atatulinda zetu. Shika jirani umuombee kwa dakika kidogo, tunamaliza. Katika jina la Yesu Kristo. Tunapinga roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya kafara inaomea watoto wetu. Premature death. Unalea mtoto anafika sekondari anakufa. Unalea mtoto kwa machungu, unauza shamba, anafika university anatolewa kafara kule shuleni. Unalea mtoto anakuwa mtu mzima, hawezi olewa. Mambo hayo tunayakataa kwa jina la Yesu. Our families zinalindwa na Yesu. Yesu ndiye atakayetulinda. Ziombee familia zetu. Omba kwa jina la Yesu Kristo. Hatujui linalopangwa mbele yetu. Bwana, tunakataa roho ya mauti, tunakataa roho za ajali, umwagikaji wa damu kwa jina la Yesu. Tumepewa mamlaka, tumepewa jina lenye nguvu, tumepewa uwezo wa kuteka nyara. Tunateka nyara ufalme wa wachawi.
Jinsi tumeshikana mikono namna hiyo, shetani anatucheka kwa sababu ya umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Umaskini imekuwa silaha kubwa ambayo shetani anaitumia, maana anajua tutaomba hivi na tutaenda kumuinamia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata si kupenda kwa watu wachungaji kwenda kuinamia wanasiasa, si kupenda kwao. Umaskini, roho ya umaskini imeingia mpaka hata kununua chombo cha kanisa ni kazi, hata kununua chombo cha 500 ni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na jinsi ambavyo mtumishi amehubiri, walipokuwa wanainua ile fimbo, Mungu alikuwa anafanya miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tuko hapa tayari, kuna watu wameinua miungu, lakini wanatembea na magari makubwa, wana vyombo vikubwa, wana mambo makubwa, lakini sisi tu hatuwezi, mpaka tuwainamie kule, tukope na loan, watupe na masharti zao. Haleluya! Hiyo jambo tunaweza limaliza kwa jina la Yesu. Jina la Bwana sifa. Rise and shine, lazima tuwe na mali kwa ajili ya kukuendesha gurudumu hii. Alipokuwa anahubiri mtumishi Roho alikuwa ananiambia watu wanasubiri revival. Mtumishi fulani tukawa naye kwa kikao, nafikiri baadhi yetu tulikuwa kwa hiyo kikao, akawa anasema Kisumu imekuwa ikitabiriwa unabii kwamba ndio revival inatoka Kisumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtumishi huyo akasema bado haoni dalili ya revival. Ni kwa sababu hajui tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Revival ilianza vile umeshikana mkono hapa. Haleluya. Revival inaanza na wewe. Jinsi tumeshikana mkono wachungaji tofauti tofauti, tuko hapa tumeacha madhehebu zetu, tunaleta revival. Haleluya. Na silaha moja shetani atatuangusha nayo ni mali. Haleluya. Na ndio maana mitume walipofaulu, aliposhuka siku ya Pentekoste, kitu cha kwanza Mungu alifanya, alianza kukamata watu wakubwa, kina Suzana, kina Fibi, kina nani, wamama wakashikwa, watu wenye pesa, kina Eli sijui nani Lydia. Ukisoma ni tajiri wanakamatwa, Mzee Ngayo sijui nani, wakaletwa nyumba ya Bwana kuinua gurudumu ya Bwana. Amen. Amen. Leo naongea kama nakufa kesho. Usiponiona tukutane mbinguni. Lakini sifi. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu ya jangu. Walikuwa na ujasiri kwa sababu Mungu baada ya kutoka kwenye ile ghorofa, Mungu alianza kushika watu. Siku ya kwanza 3,000 wakafanya nini? Wakaokoka. Sadaka ikaingia zaidi ya 10,000 hapo. Yakaingia kwa chini ya mitume. Na hapo ndipo Petro akasema, niko tayari. Hii kazi siwezi acha. Kumbe mikate tuliyokuwa tunaambiwa ndio hii tunaona. Wengine wanauza mashamba yakiletwa. Hata kama tumeteseka, mchungaji Geoffrey huyu tumelia naye Kisumu. Tulianza nyumba ya matope na yeye pale kuna buta. Tulikuwa tukiimba, tunapiga masafuria hapo, majirani wanakuja mnatupigia kelele. Ndio nyumba naye ina shimo, unaona jirani akipiga safuria. Bwana Yesu asifiwe. Tumekaa naye sana. Na muda wetu sasa wa kueneza injili umefika. Haleluya. Yale makanisa yamedharauliwa Kisumu ndio yanaleta revival. Hapa bado mnaona tunafanya mazoezi, juzi tumekuwa Goleni, umeona. Tutazunguka tukiimba. Na hawa waimbaji wataimba nyimbo mpaka za malaika. Na revival inakuja through uimbaji. Amen. Watu wanakusanyika, sijui music worship, sijui nini. Experience ziko nyingi sana, hata kuna zingine zinaendelea sasa hivi. Hata wametoka hapo wamekimbia hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni entertainment. Bwana Yesu asifiwe. Tunao wamemaliza shughuli yao hapo wakakimbia huko wapate nafasi. Hawa wako kumtukuza Mungu. Mungu ni mnyenyekevu. Na hawezi letwa na hizo vitu, hizo ni makelele. Mungu analetwa na nyimbo zilizojaa majonzi. Unaabudu mpaka mnasikia msiende nyumbani. Hiyo ndio revival. Naomba ushike jirani yako mkono. Tunataka tu declare kwenye hizo madhabahu kwamba Mungu anaenda kukamata wakubwa wa mji huu.
Huyu pastor nampenda sana. Tunatembea naye town hii yote. Na vile kiatu inainama. Juzi mzee Randu akaniambia, "Pastor, tulia kidogo sasa. Naona umetembea sana." Amen. Nikatapu hiyo braces. Bwana asifiwe sana. Tunaenda kuendesha magari. Huduma zetu hazitabaki jinsi zilivyo. Hatuwezi kuwa tunamuinamia muhindi na anapeleka pesa yetu pale tunaona tu vitu tumejaajaa pale, hata sielewi vitu gani. Wanapiga na magoma hapo. Sasa hizo wamevaa kiatu 5,000. Wewe umetembea na kiatu ya 200 na 150 bado inainama tu. Hii kitu lazima tuteke nyara. Asante mtumishi kwa kutuambia tuinue Yesu. Tunataka tumuinue Yesu aliye hai, aliyejaa utajiri. Haleluya! Hebu nikilea kwa dakika mbili tatu, ukiwa umeshikana mkono kwamba utajiri na mali zote tunazisanya Kisumu. Akamate kina Elizabeth, akamate kina Lydia, akamate kina Mzee Ngayo, akamate watu mbalimbali watakaosimama na huduma zetu. Kuna watu wapo tu kule mjini, kazi yao ni kulewa tu, wengine ni maprofesa, madaktari, wengine wametangaza kwamba wanaenda kufungua baa kubwa pale Buduba, tayari makaratasi inaendelea, watu wanatamani waenda kukunywa. Tuna divert, tunawaleta kwenye nyumba ya Bwana ili wasauti waanza kuwadai kwa watauza na mashamba wakileta nyumba ya Bwana, wataleta kwa jina la Yesu. Tusi tuna Mungu aliye hai. Kama una imani, ndio maana uombi. Uliye na imani ni wa sauti. Wadai. Jina la Yesu. Hatutatembea na umaskini tena kama Elisha. Bwana unaenda kutuinua tena. Hizo kanisa zetu zitainuliwa, tutapata mashamba za kununua, wengine wataguswa kupatia shamba. Na mwisho, ambia Roho wa Bwana akutangulie kutoka kwenye mkutano huu. Roho wa Bwana awe nasi. Umetoka kwenye vita na Wamidiani tumeangusha, tumeteka nyara, hali tunapotoka. Roho wa Bwana tuongoze, Roho wa Bwana tuongoze. Bwana akubariki, Bwana akuinue kuanzia sasa. Sio kama unahitaji biashara mpya, Bwana akufungulie milango, Bwana akutendee mema. Kama unahitaji kuajiriwa kazi, Bwana akutendee. Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Nani kama wewe?
Hujapoteza, hujapoteza. Amen. Waimbaji msitoke, tutatoka na sifa kubwa sana. Amen. Lazima tumsifu Bwana tukiondoka. Jina la Bwana sifa. Huwa kawaida yetu tunatoka saa 2:30. Amen. Bwana asifiwe. Na Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikijazwa roho niseme kitu msinipige. Huyu mzee natamani tumjengee kanisa mzuri. Tuna uwezo huo. Amen. Amen. Sema tu amina. Kuna wazee wawili nawafikiria sana. Huyu mzee amekaa. Lazima tuombe Mungu sana. Siku nyingine tutoke, tusiende Kondele, tuende kwako sasa. Jina la Bwana ipewe sifa. Tuzidi kumwombea sana. Na Aseka pia Mungu amuinue kwa sababu anavyojitoa. Imagine unatumia wale tulienda mliona vile tulispend. We spend almost 500 kwenda na kurudi. Na ametumia huyo na unaona amekaa. Sasa mtu kama huyo Mungu atamwacha? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nashukuru sana Rise Shine. Nashukuru kikundi hichi tunaenda vizuri, wachungaji. Nashukuru sana. Pia nashukuru kwa hatua ambayo tumefika. Mtumishi wa Mungu, Mungu awabariki. Yesu asifiwe sana. Kuondoka hapa to tap the blessings of God kwa sababu ya mneno. Sasa. Tap the blessings of God. Amen. Hapo hayupo wako na something ambao waliomba samahani. Kwa hiyo naomba alafu namba yako. Watume tuna tuje wale wako na cash ndio salimia. Wa milele, wa milele, wa milele, wa uzima wa milele, wa milele, wa uzima. 83. Nirudie 0713 85 44 83, 0713 85 44 83. Kama sijakosea. Tulisema tu Amen. Bwana Ndio Mungu wa siku hiyo. Sasa huyo hafanani na sisi. Yuko kiwango kingine. Hata director hamuoni, yako juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kutoka mlima Sinai kuletea maagano. Nashukuru kwa sababu Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuwa tunapea mkali 20. Yesu. Amen. Kuna ile kiwango tulipitisha kama sasa watu wapige hesabu waniambie. Jambo la tangazo hili, wala naona hawako leo chairman Alafu pia tuombee ameniambia hatawezeshwa pia pia naye hawapo mahali, yeye ndio anamisa. Bwana Yesu sana. Hivyo kuna sababu za muhimu sana. Acha nitumie fursa sasa na first week on the next week ndio tunaanza mwezi tarehe 2 au 1. Tarehe 2 ndio Friday. Yeah? Yeah? Kwa hivyo kesha iko ile ingine. Friday ni that first. Basi bado hatuna kesha next week. Tutakuwa na ile ingine inakuwa the first week ya mwezi wa 8. Kwa hivyo tutakuwa kwa Bishop CK. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale Kibos, pale Kondele tunawasha moto tena Kondele hapo kwa jina la Yesu. Alafu tukitoka hapo ndio niliambiwa nitangaze mwezi wa 8 wote, alafu mwezi wa 10 mjiandae. Tunakuja. Amen. Hivyo mwezi wa 8, mwezi wa 9, sio 10. Wa 9 ukiona labda jina lako halija pia hapo utaenda mwezi wa 10 au mwezi wa 9 na wa 10. Bado tuna muda wa kutosha. Amen. Tunataka tuzunguke kama kanisa yote mwaka huu. Na tutaenda the second week, the third week itakuwa Kitu Life Mbeme. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mbeme nafikiri mpo. Tunakuja the third, ile wiki ya mwisho. Alafu tunamaliza na revival yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor Dan, mwende muandae vitu vikae vizuri huko. Tunakuja na moto. Tena naona wamepasua shortcut hapa, nimefurahi sana. Sasa tulikuwa tunazunguka huko na iko naingilia hapa chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee Nando tutaingilia tu hapa hivi. Kwa hivyo naomba muandae vitu vizuri na ukaribishe airport wote. Alafu mwezi wa 9 tutakuwa na kesha, tutatangaza tukifika hapo. Jambo lingine, registration inaendelea na tulienda anza process, na kuna watu wanatuchelewesha, kuna watu hawajapeana documents zao. Naomba mfikishe haraka iwezekanavyo tuweze kurejesti gurudumu hili. Wenye pastor mwenye yuko na information yako na umeandika kwa karatasi, alafu unaweza nipatia nifikishie ofisi wafanye registration. Vitu zinahitajika ni nini? Niseme haraka, ni ziko hapo kwa wall. Inahitajika full name.
Nazikumbuka kwa kichwa maana nashughulika na hizo vitu sana.
Aha.
Wanahitaji ID number, wanahitaji email.
Amen.
Tunahitaji ID number, majina yako kamili ambayo iko kwa kitambulisho na email yako ambayo unatumia. Na kama wewe ni official pia unasema wewe ni ofisi gani. Yeah. Kama wewe ni na hapa hatuna. Hapa hatuna.
But mimi ningewa advise hivi. The more mkiandika watu wengi mnatumia pesa mingi. Afadhali mweke 15 people, i reduce, but member ni wale wale. Because ukitumia pesa mingi unatumia pesa mingi ya kutoa cards. Na hizo cards haitusaidii.
Haya ni ushauri mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutatushauri kwa ofisi, waelewa na ofisi. Lakini nilisikia akisema 15 pastors wakifika tunaenda kuregister. Kwa hivyo harakisha uwe amani. Lakini bado hata usiporegister wewe ni member wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu kitakuwa na tunaendelea na wewe, labda umechelewa, usiwe na wasiwasi. Jambo ni kuhusu waimbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Waimbaji wameanza kuwa na kesha zao. Sasa hii tumeenda ya pili, tulikuwa hapa tukaenda kitu juzi, na sasa tunaenda Central, itakuwa kwa Pastor Alfred, tunakuja huko. Kwa hivyo hiyo inakuwa tarehe ngapi? Iko tarehe 14. Tutakuwa na kesha mzuri sana hapo, na tunakaribisha wote mkuje tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hiyo siku unajisikia kwenda kuabudu, kujeni tu, si lazima muwe mwimbaji, kujeni tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale pana raha yake, sababu sasa pale ni nyimbo, kuabudu, kufanya nini, na pia unaangalia watoto wako wanapelekwa aje. Jina ambayo pia sifa, tunawafundisha pia masauti na tunakaa vizuri. Kwa hivyo naomba fungua timu yako, msibaki nyuma. Fungua timu yako, fungua washirika wawili tutumie. Na hapa hamjatupatia waimbaji hapa. Huwezi weka pastor na anagurumisha gari yake anakuja huko peke yake. Waimbaji wa hapa kama yule ametuongoza vizuri sana. Imagine Musa ndio anaenda kupigana. Sasa fimbo itainuliwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Uliza hilo swali. Fimbo ataenda kupigana huko chini. Waimbaji wa kwa makaa mnaniangusha, na nyinyi ni branch yetu. Nataka waimbaji watatu kutoka kwenyu wawe wanaandamana na mchungaji, na mama mchungaji ni memba wetu huko. Niongezee watatu. Usikia Sister Helen? Hiyo ni jukumu sasa. Bwana uzima wabariki. Kuna kanisa ambazo kuja tu. Kuna kanisa ambazo zimeingia late. Boremi, tusimame juu. Boremi ni wanavita hawa. Simameni tu juu. Simameni juu. Hata Kimutai aseme hi. Amen. Hiyo ni Boremi. Alafu kuna Pastor Oganda. Pastor Oganda sema tu hi, ameingia late kidogo. Na mwingine ni alikuwa gani? Hapo nyuma hapo. Ahero amesema. Sema tu hi, wanataka wasikie hiyo sauti. Anakuja Ahero. Ahero napenda kutangaza hizo kanisa za mbali mapema. Ahero ni tarehe ya kwanza ya mwezi wa 9. Septemba. Kwa hivyo anza kuandaa nauli mapema. Kule ni mbali kuliko Nyang'ande. Kwa hivyo andaa nauli mapema, magari ziandaliwe vile tulistorm. Amen. Na kuja kutuambia venye tulistorm. Venye tulistorm Nyang'ande. Nataka tuende tu storm kule Ahero. Si itakuwa vizuri? Amen. Karibu sana mtumishi, naona.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama bado tunapendana, fanya hivi. Ama nimewakosea? Penye nimekosea naomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wote hawezi kukupenda kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kuna watu wengine wanasema hapa alifanya vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Tufurahie pamoja kwa ajili ya neno la Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi ni ndugu na madada kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tukifikia na hapo, naomba tusimame tufunge ibada.
Yes.
Lord, I dedicate everyone May you protect each and every soul in this world, Lord. Yes. We are going out, Lord, we walk with the thing that was being prepared with the hands of human. Lord, may you protect us from the road, O King of Kings.